Malizie kwa kujifunza kwa taratibu sana. Oh, Mungu atanisaidia leo nikufundishe pole pole. Haleluya. Haleluya. Inasema ile Marko 5 sura 5 mstari wa kwanza hadi wa 17. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legio, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona lile waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Haleluya. Nataka nizungumzie ng'ambo ya Wagerasi. Kuna mambo mengi yaliyotokea kule ng'ambo ya Wagerasi. Kuna kitu ambacho kilitokea kule ng'ambo ya Wagerasi. Na leo nimesema nitakufundisha kama mwalimu. Halafu na kila mmoja akae ndani ya darasa kwamba tuko ibadani. Bwana asifiwe sana. Kule ng'ambo ya Wagerasi, Yesu tunamuona anaenda na wanafunzi wake ng'ambo ya Wagerasi. Alipokuwa anaenda kule ng'ambo ya Wagerasi, Yesu na wanafunzi wake, Biblia inasema mahali pengine, pale baharini, pale ziwani, kulitokea upepo na dhoruba nyingi sana. Kulitokea changamoto za kila namna wakati wanasafiri. Na wakati wa Yesu akatuliza ile dhoruba, akaamuru ile dhoruba inyamaze kimya. Safari ikaendelea kwenda kwenye kule ng'ambo ya Wagerasi. Na walipofika tu pale, wanashuka chomboni. Biblia inasema ndipo kulikuwa na mtu aliyekuwa na jeshi la mapepo wengi. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amefungwa vibaya kuliko watu wote wa nchi ile. Kulikuwa na mtu yeyote ambaye kulikuwa na mapepo mengi ndani ya nchi ile. Yamemfunga yule mtu kwa vifungo vikubwa. Na Biblia inasema alipomwona Yesu Kristo kwa mbali, huyo mwenye pepo nyingi alienda anakimbia mbio, anapiga kelele. Alipofika akamsujudia Yesu Kristo. Alipofika akaanguka akasujudu mbele ya Yesu Kristo. Halafu yule pepo akasema, tunakuomba usitutoe katika nchi hii. Halafu yule pepo, yule shetani anasema, usitutese kabla ya wakati wetu.
Na hapo ndipo ninapotaka kuzungumzia sana kwamba kwa nini shetani anamwambia Yesu usitutese kabla ya wakati wetu. Haleluya. Na kwa nini wale mapepo mengine wakamwambia Yesu usitutoe katika nchi hii. Yesu, usitutoe katika nchi hii. Na ndipo Biblia inasema Yesu wale mapepo wakasema, tunaomba utuamuru tuwaingilie wale nguruwe. Walikuwepo nguruwe kule mlimani wanachunga, kundi kubwa kama nguruwe 2,000. Nguruwe 2,000 ni mtu tajiri sana aliyefikisha nguruwe 2,000. Alikuwepo pale na wachungaji wanachunga. Ndipo Yesu akaamrisha wale mapepo wakaenda kuingia kwa wale nguruwe. Wale nguruwe wote walipoingiliwa na zile pepo, wale nguruwe wote walikimbia kwenda baharini, wakakimbia kwenda ziwani pale kwenda kufa, na wote wakafa kwa maji wale nguruwe. Halafu yule mtu akawa mzima. Na alipokuwa mtu mzima, wale wachungaji wakaenda wakaeneza zile taarifa kule mashambani, wakaeneza, sikia, wakaeneza mijini. Kwa hiyo watu wengi wakapata taarifa ya kwamba kuna mtu mmoja ametoka, kuna mtu mmoja amekuja na meli, kuna mtu mmoja amekuja na boti, kuna mtu mmoja amekuja na mashua. Ni mtu wa ajabu mno. Maana yule baba yule alikuwa na mapepo mengi mno. Walimfunga kwa minyororo, lakini haikuwezekana. Walimfunga kwa pingu za kila namna. Kama kuna minyororo duniani ambayo anaweza kufungwa mtu, basi walifunga. Yawezekana walifunga mpaka minyororo wanaofunga magari. Yawezekana walifunga minyororo mpaka ile minyororo ambayo wanavutia magari. Lakini kwa sababu ya ile nguvu ya uwepo wa kishetani ndani ya mtu yule, wale mashetani walikuwa wakitengeneza nguvu ndani ya yule mtu. Halafu ile nguvu inapokuwa inaachiliwa ndani ya yule mtu, halafu nguvu ile inakatakata kila kitu ambacho kilikuwemo, ambacho kilikuwa kimemfunga yule mtu. Halafu kama kuna mtu mwenye nguvu yoyote, kama kuna wanaume wenye nguvu yoyote kule ng'ambo ya Wagerasi, walijaribu kumshika watu wenye nguvu sana, lakini walipokuwa wakimshika aliwapiga, aliwalalulia nguo zao. Na Biblia inazungumza kweli kwamba hakuna mtu aliyewahi kumshika wala kumfanyia kitu chochote. Hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya kitu chochote wala kumgusa yule mtu. Ni kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na nguvu ya uwepo wa kipepo ndani yake. Kulikuwa na nguvu ya uwepo wa kishetani mahali pale ambayo imemfunga yule mtu. Haleluya. Nikwambie, kuna watu wanaweza kufungwa na nguvu fulani, halafu ile nguvu ikawa inaoperate ndani yao na tukafikiri kwamba ni wao wenyewe, lakini kumbe ni nguvu ya ushetani iko ndani. Na kwa nini nguvu za giza zinaweza kuongeza kwenye nguvu ya mtu, zikaweza kumfanya mtu yoyote akawa mtu fulani, au akawa ni mtu mwenye nguvu fulani, au akawa mtu mwenye tabia fulani, au akawa mtu mwenye haiba fulani. Ni nguvu za giza zinapokuwemo ndani ya mtu yoyote, zinaweza kumsababisha kitu chochote kikatokea, kama huyu baba ambavyo alipokuwa kwenye nchi ya Wagerasi. Na ninachozungumzia kitu hiki ambacho nimesema, vitu vitatu ambavyo nataka nifundishe sana kwenye eneo hili, kwamba yule aliyekuwa na pepo alipomwona Yesu alikimbia akaenda akaanguka akamsujudia, na wale pepo wakamsihi Yesu, wanamwambia usitusii, tuondoke kwenye eneo hili, tusitoke kwenye mitaa hii. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na makao yao kwenye eneo hilo. Sikia nikwambie hivi, mtu mmoja kwenye mtaa anaweza akawa kama madhabahu fulani au ngome fulani ya kishetani, wakatengeneza, mkamwona kama kichaa, mkamwona kama mwehu anatembea kwenye mitaa yenu, Wakati huyo kumbe amebeba mapepo mengi, na yale mapepo sio kwamba yanafanya kazi ndani ya yule mtu, ila ya mapepo yanasambaa wakati wowote kwenda kuwataki mtu yoyote. Wana hayo mapepo yanaweza, mnaweza kumwona mtu yoyote kama mwehu mwehu, mnaweza kumwona mtu yoyote kama mwehu mwehu kwenye mtaa au kwenye familia au mahali popote. Lazima mjue kwamba ile ni ngome ya kishetani. Amebeba vitu visivyo vya kawaida, amebeba majeshi ndani yake, na yale majeshi kazi yake ni kushambulia ule mtaa. Na ndiyo maana hawa mapepo wakamwambia Yesu, usitutese kabla ya wakati wetu. Kwa nini? Sikia nikwambie, kuna wakati ulioamriwa, shetani anaujua. Kuna wakati ulioamriwa na Mungu kwa ajili ya hukumu ya shetani na malaika zake, na kuna wakati ulioamriwa wa ukombozi wa mwanadamu na watu wote ambao wanaishi chini ya jua. Kuna vitu viwili. Kuna wakati umeamriwa ni wakati wa hukumu juu ya shetani na malaika zake, na Mungu akatengeneza wakati wa ukombozi kabla ya wakati wa hukumu wa shetani na malaika zake. Na ndio maana akamtoa Yesu Kristo ili kwamba kila mtu amwaminie, utakapofika ule wakati wa hukumu ya shetani na malaika zake, mwanadamu asiende kwenye hukumu hiyo, mwanadamu asiingie kwenye msara huo, mwanadamu asiingie kwenye zoruba hiyo. Sisi wanadamu tusiingie kwenye changamoto hizo. Lakini napofundisha kitu kingine cha pili, kwa nini wale mapepo walikatalia kule ng'ambo ya Wagerasi? Kwa nini walikatalia kule ng'ambo ya Wagerasi? Kule ng'ambo ya Wagerasi kulikuwa na ngome kubwa ya ushetani, kulikuwa na ngome kubwa ya ushirikina yawezekana, kulikuwa na ngome kubwa. Na ndio maana tunakuja kuangalia wale nguruwe wote walipoingiliwa na mapepo. Sikia nikwambie, wale nguruwe walipoingiliwa na mapepo, wale nguruwe walishindwa kuhimili kukaa na pepo ndani. Wale nguruwe walishindwa kuhimili kukaa na shetani ndani. Wakaona ni afadhali kufa kuliko kuishi na pepo. Wakaona ni afadhali kufa kuliko kuishi na majini. Wakaona ni afadhali kufa kuliko kuishi na majini ndani yao. Haleluya! Sasa inashangaza mwanadamu yoyote anajivunia majini na uganga wake, anajivunia na uchawi wake. Tunapozungumza majini, kuna watu wanafuga majini na kuna watu wanatambua majini kwamba ni sehemu ya ibada ya Mungu, na kuna watu wanatambua majini kama nao wanamwabudu Mungu, na kuna watu wanatambua mizimu kama nao ni ndugu zao, na kuna watu wanatambua wanafurahia kuishi na mizimu. Lakini wale nguruwe walipopatwa tu na ile tatizo la mapepo kuingia ndani yao, sikia nikufundishe kwa nini nguruwe walikataa. Maana shetani anapoingia ndani ya mtu yeyote, yeye kazi yake ni kuharibu na kuua na kuchinja. Hana urafiki na kitu chochote cha duniani, hana urafiki na kitu chochote kilichoko chini ya nchi, hana urafiki na mtu yeyote. Shetani hajawahi kufanya urafiki na mwanadamu yeyote. Pepo hajawahi kufanya urafiki na mtu yeyote, maana yeye amefukuzwa, yeye ametengwa, yeye amepewa hukumu. Lakini mwanadamu hajapewa hukumu, mwanadamu hajahukumiwa, mwanadamu ameachwa chague, mwanadamu ameachwa chague. Wewe umepewa kuchagua leo. Yawezekana Mungu amekuacha tu, yawezekana Mungu amekuacha tu leo. Unaishi hivyo leo kwa sababu Mungu amekuacha. Unaweza kufanya chochote kwa sababu Mungu amekuacha. Unaweza kuamua chochote kwa sababu Mungu amekuacha. Unaweza kufuga vyovyote, Mungu amekuacha. Ni kwa nini? Ni Mungu amekupa wakati wa wewe kuchagua. Mwanadamu hajakaa chini ya hukumu bado. Mwanadamu amekaa chini ya hukumu moja tu, ya kumkataa Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Na hii hukumu haijulikani leo. Kwa nini haijathibitishwa kama ni hukumu? Kwa nini mwanadamu huyu aliyemkataa Yesu, siku akimkubali Yesu Kristo, hukumu inaondolewa, hukumu inatoka, sawa, hukumu inafutwa. Kwa nini? Lakini shetani Pamoja na kumpigia Yesu magoti. Maana walipomwona Yesu kule ng'ambo ya Wagerasi, yule mwenye pepo akakimbia akapiga magoti, halafu akamwinamia Yesu Kristo, halafu akaanza kupiga kelele. Maana yake mapepo wanamtambua Yesu, wanatambua nguvu ya Mungu, wanaitambua uwepo wa Mungu, wanamtambua Yesu ni nani. Lakini mwanadamu yawezekana asielewe Yesu ni nani. Kuna wakati unafanya vitu ambavyo havieleweki kabisa na kanisani unaenda. Kuna wakati unafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuelewa nguvu iliyoko ndani ya Mungu. Kwa sababu ya kutokuelewa Yesu ni nani katika maisha yako. Ni kwa sababu ya kutokuelewa Yesu ni nani, anafanya nini, kazi yake ni nini, nguvu yake ni nini. Haleluya, haleluya. Lakini kuna tukio lililotokea jingine kule ng'ambo ya Wagerasi. Wale watu walipoambiwa wakaja kwa wingi. Ni ajabu sana, walikuja kwa wingi sana, wakaja wakathibitisha kila ambacho Yesu amekifanya ndani ya yule mtu. Wakaja wakathibitisha muujiza, wakamwona yule aliyekuwa na pepo, wakamwona yule aliyekuwa na watesa, wakamwona yule ambaye amefunga njia hakuna mtu kupita, wakamwona yule aliyekuwa anapiga kelele usiku na mchana milimani, wakamwona yule aliyekata minyororo ya kila namna, wakamwona yule ambaye ameumiza watu wa kila namna, wakamwona mtu yule ambaye ungekutana naye njiani maisha yako yameisha, wakamwona yule ambaye ungekutana naye kwenye uchochoro wowote maisha yako yameondoka. Maana alikuwa ni katili sana yule mtu, alikuwa na jeshi la mapepo anaitwa Legion. Na ndio maana Yesu alipouliza jina lako ni nani, wakataja wakasema sisi ni Legion, maana tuko watu, tuko wengi. Na ndio maana hata wale nguruwe 2000 hawakutosha wale mapepo. Yawezekana nguruwe mmoja aliingiliwa na labda na pepo 500. Yawezekana nguruwe mmoja aliingiliwa, yawezekana na pepo 300. Nakwambia mganga mmoja wa kienyeji au mtu yoyote anayefuga mapepo na majini, anayeagua kwa kutumia majini, anaweza kuwa na majini labda hata 1,000,000. Anaweza mtu mmoja anaweza kukaa na viumbe hivyo akakaa navyo vingi sana ndani yake. Halafu wewe utakapoenda kwa mganga wa kienyeji, linachaguliwa jini moja, linakuja kuzindikwa nyumbani kwako. Unaposema mganga kanizindikia nyumba yangu, unapewa jini moja ambalo limenuizwa. Unaona kama umepewa kadawa, umeona kama umepewa kamti, unaona umepewa kama kakitu fulani kakuja kufunga nyumbani kwako. Utakafunga juu ya mlango au utakachimbia kwenye kona zote za kiwanja chako, lakini yote hayo ni majini. Unaanza kulindwa na majini. Sikia nikwambie, majini yanaanza kuwa mlinzi wa familia hiyo, na hatari yake ni hii kwamba watu wengi leo tunateseka. Watu wengi leo wanateseka. Kwa nini? Kwa sababu baba zetu walifikiri kwamba wanatupenda. Baba zetu walifikiri kwamba wanatupenda mno, wakaenda kwa waganga wa kienyeji wakazindika familia zetu, na hayo mapepo sasa yakaanza kukamata kile kizazi kinachofuata. Kwa nini yanakamata? Kwa nini watu wengi wanateseka? Maana zile sheria alizokuwa nazo baba na wale mapepo wewe hujui, mashetani na matambiko yake wewe hujui. Hukuwepo wakati baba yako anafanya agano, hukuwepo baba yako au mama yako wakati anafanya agano na shetani. Haujui alipeleka kichwa cha mtu, haujui alipeleka ng'ombe mweusi, haujui alipeleka kuku wa namna gani, haujui wakati mwingine alitoa vitu vya gharama sana kuwaleta wale majini pale nyumbani waje wazindike walinde ukoo. Sasa ninyi mnapozaliwa pale nyumbani, mnapokuwa mmezaliwa pale kwenye familia yenu, mnakuta zindiko tayari lishakwisha kuwekwa na baba zenu. Na wakati mwingine tulichanjwa chale kama kuwekewa kinga, yalikuwa ni mapepo hayo hayo. Maana yake utakingwaje na chale? Chale tu haiwezi kukukinga, ila kwamba unapochanjwa chale, manuizo yoyote ile, ile dawa unayopakwa na mganga wa kienyeji inakuwa imenuizwa nguvu ya uwepo wa kipepo, ili kwamba shetani anapata nafasi ya kuingia ndani yako. Halafu sasa wazazi wetu wanapokuwa wamekufa, Wale mashetani wanaanza kujitambulisha kama baba, wanaanza kujitambulisha kama mababu, wanachukua nafasi za babu zetu. Wale mashetani wanachukua nafasi za babu yako, na wanapochukua nafasi ya bibi yako, hata linaporipuka lile pepo linajitambulisha, nasema mimi ni bibi yake fulani. Kwa nini? Kwa sababu liliishi ndani ya huyo bibi. Na linalipuka pepo jingine linajitambulisha mimi ni babu yake fulani. Kwa nini? Kwa sababu liliishi ndani ya nani? Ya yule babu, na waliishi wakaunganishwa, wakawa kitu kimoja. Sikiliza maandiko yanasema hivi, Yesu anasema hivi, aliyeunganishwa na Kristo amekuwa mwili mmoja na nani? Na Kristo. Aliyeunganishwa na kahaba yoyote amekuwa mwili mmoja na nani? Na kahaba. Aliyeunganishwa na ushetani amekuwa mwili mmoja na shetani. Kwa hiyo shetani kujitambulisha kwa jina la bibi yako au kujitambulisha kwa jina la babu yako kwamba sisi ni mizimu wa ukoo wenu, sisi ni bibi zenu. Ni kwa nini? Kwa sababu baba zetu au babu zetu walijiunganisha wakawa mwili mmoja na huyo shetani. Kwenye ulimwengu wa roho kuna namna ya kujiunganisha. Ukishajiunganisha huwezi kuvunja lile agano, na ndio maana Adamu na Hawa walipojiunganisha kwa shetani, sisi wote tunaendelea kuteseka leo. Wanadamu wanaendelea kufa leo, wanadamu wanaendelea kuteswa na shetani leo. Kwa nini? Kwa sababu Adamu na Hawa alijiunganisha. Na ndio maana Biblia inasema katika ile Wakorintho wa pili, sura ya 15, inabidi atokee Adamu mwingine wa pili. Yule Adamu wa kwanza akakosa sifa za kuwasaidia wanadamu. Yule Adamu wa kwanza akakosa sifa za kutusaidia sisi. Kwa nini? Kwa sababu alijiunganisha akawa mwili mmoja na sisi tukahesabiwa hatia, na shetani akawa baba kwetu, kwa sababu anaitwa baba wa ulimwengu huu, anaitwa mfalme wa ulimwengu, baba wa ulimwengu huu. Na kwa nini anaitwa baba wa ulimwengu huu? Kwa sababu kuna agano ambalo Adamu na Hawa walilifanya la kukataa kuishi katika ile neema, na wakamkubalia shetani kumpa kile ambacho Mungu alikuwa amewapa wakitunze. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Fungua kitabu chako cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na ule kuanzia mstari wa 45. Nataka nikufundishe kitu ambacho mtu anaweza kujiunganisha mahali popote. Ile Wakorintho wa kwanza, naomba utulivu viongozi. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na ule mstari wa 45 inasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Kama yeye alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafundisha ng'ambo ya Wagerasi kwamba mtu mmoja anaweza kuwa na nguvu za giza, na zile nguvu za giza zikawa zinatesa eneo lile, zikawa zinatesa mtaa mzima. Mganga mmoja anaweza kuwepo kwenye mtaa, na ninyi kwenye mtaa wote mkazuiliwa kufanya chochote. Mchawi mmoja anaweza kuwepo kwenye mtaa wenu, lakini mchawi huyo akawa ana nguvu nyingi, ana mapepo mengi. Anapokuwa anayatamkia kuyanuizia, yanasambaa yale mapepo kwenye mtaa wote, yanaenea kwenye nyumba zenu, kwa watoto wenu, kwenye kazi zenu, kwenye maduka yenu, kwa watoto wenu, kwenye elimu zenu. Kila mnachokifanya mapepo yote yanakuwa yanasambaa, halafu yanampelekea taarifa yeye, halafu yeye anakuwa anafunga kila mmoja. Sio lazima aje nyumbani kwako kufunga.
Ila anaweza kupewa taarifa na ile nguvu za giza ya kwamba kuna mtu fulani anafanya jeuri, kuna mtu fulani yuko hivi na hivi, sisi tunataka tumfunge mtu huyu. Na kama mtu yoyote naye haelewi, halafu akaona mambo yake hayaendi vizuri, akaenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kutafuta suluhu, ukaenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kutafuta ndagu au kitu chochote, ukaenda kutafuta mazindiko yoyote, na kwambia hivi, yale mazindiko uliyotafuta wewe huwezi kupata madhara yoyote, lakini baada ya kufa wewe, yale mashetani yataanza kutesa watoto wako, yataanza kutesa wajukuu zako, yataanza kutesa ule ukoo. Kwa nini? Kwa sababu tulijiunganisha kule. Na ndio maana Biblia inasema mtu wa kwanza, Adamu wa kwanza ni wa udongo. Adamu wa kwanza ni wa udongo. Biblia inasema kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, vivyo hivyo tunaweza kuchukua sura ya Kristo. Kwa nini? Tuliunganishwa sisi, hatuwezi kumkataa Adamu. Tumeichukua sura yake, lakini tunaweza kuikataa sura ya Adamu tu, ile sura ya udongo, kwa sababu Adamu wa kwanza alitoka katika udongo, lakini Adamu wa pili alipatikana Yesu Kristo. Anaitwa Adamu wa pili ili kwamba dunia yote izaliwe upya, tuzaliwe kwa upya. Na ndio maana Nikodemo alipomwendea Yesu usiku, Yesu alimwambia lazima uzaliwe upya tena, uzaliwe mara ya pili, kutoka kwa Adamu wa udongo kwenda kwa Adamu wa pili. Kuitwa kwenye nasaba ya Adamu wa kwanza kuna mizimu na mateso na uchawi na uganga, kwa sababu Adamu yule hakuwa na haki ya kumzuia shetani juu ya watoto wake wasifanye chochote. Lakini Adamu wa pili ana nguvu ya kumzuia shetani. Adamu wa pili ana nguvu, na tunapojiunganisha kwa Adamu huyo wa pili, Yesu Kristo, sisi tunakuwa na nguvu, kwa sababu Kristo ndani yetu na Yesu ndani yetu. Sisi tunaunganishwa kuwa mwili mmoja na nani? Na Kristo. Kwa nini? Tunapounganishwa kuwa mwili mmoja na Kristo, Kristo ndani yangu na Kristo na Yesu ndani yangu, halafu na mimi ndani ya Kristo. Tunapounganishwa, muunganiko huu unakuwa unaitwa muunganiko wa kiroho, maana huyu ni wa rohoni na sisi tunaitwa tuliookoka ni watu wa rohoni. Haleluya! Na ndio maana tunanena kwa lugha kwa sababu ni wa rohoni, na ndio maana tunakemea mapepo kwa sababu ni wa rohoni, na mapepo wanatujua kwamba sisi ni wa rohoni, hawawezi kukataa chochote. Kwa nini? Tumeunganishwa na ile nguvu, tumeunganishwa na ile familia. Sisi sio familia ya Adamu wa kwanza. Tunapokuwa tumemwamini Yesu, sikia, Yesu alifanya kitu cha ajabu. Mungu alifanya kitu hiki cha ajabu, akatambua kabisa wanadamu wasipohamishwa kwenye familia ya Adamu wa udongo, akaja Adamu mwingine ambao ni roho yenye kuuisha, roho yenye kutengeneza, roho yenye kufanya upya, roho ya matengenezo ambayo